Mpendwa, ukiota unalishwa nyama ndotoni sio jambo la kufurahia, especially uko na watu wengi. Kuna uwezekano kabisa ukalishwa chakula ambacho kilifanyiwa ibada, chakula ambacho kimetoka kwenye matambiko, mazindiko. Remember, kitendo cha kula chakula ambacho kilitolewa kama sadaka ni kujifungamanisha, ni kuingia kwenye agano na ufalme wa giza. Na unapoingia kwenye agano na ufalme wa giza, maanake nguvu zako za kiroho ambazo Mungu alikupa zinakuwa taken out. Kama ambavyo chakula hukupa nguvu unapokula, ndivyo ambavyo chakula cha kichawi huchukua nguvu za rohoni. Maana yake ni shambulio la kiroho, sio ndoto ya kufurahia kwamba umeota unakula nyama. Kuna uwezekano pia ukaota umewekwa katikati, unaweza ukawa initiated kwenye witchcraft, yani ukawa umeingizwa kwenye uchawi bila wewe kujua. Hawa ndo watu ambao wanaotaga mara nyingi wao kwenye maisha yao wanaitwa wachawi na hawajui kwa sababu gani wanaitwa wachawi. Ni watu ambao waliingizwa kwenye uchawi kupitia ndoto na wao hawakujua.